Okay, mtazamaji wa World Trending TV, naam. Kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, usisahau kugusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata updates na matukio yote, kupata taarifa za matukio yote yanayopostiwa na World Trending TV, ili uijue nchi yako inaendaje, bara lako linaendaje, dunia inasemaje. Kwa kupitia World Trending TV basi utapata habari na taarifa zote. Usisahau tu kugusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umeshajiunga kuwa mwanafamilia wa World Trending TV. Naam, bwana Hasani Mwakinyo ameposti kitu fulani hivi akiwa anakula chakula fulani. Hiki ni chakula cha kipwani. Watu wa pwani watakuwa wanajua, watu kama Wazaramo, Wabondei, Wazigua, Wakwele na Wadoe watakuwa wanajua hii chakula bwana. Hiki ni chakula fulani kinaitwa makopa. Bwana, hiki chakula ngoja nikielezee kidogo hiki chakula. Hiki chakula bwana ni ile miogo mikavu. Yaani miogo inachukuliwa inakatwa katwa fulani hivi, inanikwa juani, kisha kauka, then inarudishwa tena jikoni, inalowekwa kwa muda wa takribani masaa kadhaa au siku nzima. Then siku ya pili ndipo yanapikwa. E bwana, hiki chakula ni kitamu sana ukitia na sukari yako fulani. Yaani inakuwa ni kama futari, lakini ni futari ya miogo ambayo ilikauka, miogo mikavu. Kwa hiyo hiki chakula kinaitwa makopa. Hasani Mwakinyo ameandika siwezi kula magimbi. Najua hili ni dongo analipiga sehemu fulani fulani hivi, hili ni dongo analitupa kule Morogoro, lakini amejaribu tu kutumia namna fulani hivi, lakini tumeshajua. Naam, Hasani Mwakinyo anasema katika listi ya vyakula vyangu mimi bwana, napenda kula makopa, napenda kula samaki fulani hivi mkubwa kutokea baharini, lakini pia napenda matunda, nipate juice hapo, maji ya kutosha, kwa kuwa mimi ni mfanya mazoezi mwanandondi, maji mwilini kwangu hayatakiwi kupungua, kwa sababu ninapoingia mazoezini ulingoni sometimes natoa mpaka lita 2 nzima za jasho. Jasho ni maji ambayo anakunywa, kwa hiyo ni lazima anywe maji mengi kumaintain lile jasho ambalo analimwaga jingi sana akiwa mazoezini. Naam, Hasani Mwakinyo anasema katika listi yangu ya vyakula, ili mwili wangu uwe sawa hata ninapoingia ulingoni, nisije nikashindwa, nisije nikapatwa na changamoto na matatizo ya hapa na pale. Chakula changu mimi kina mchanganyiko wa vitu vingi sana. Kuna samaki, ugali kidogo, wali kidogo, napenda kuku lakini sio sana, nipate nyama pale ya ng'ombe ambayo imekaushwa vizuri. Nyama ya mbuzi huwa situmii kwa sababu inaharibu magoti, na mimi ni mpiganaji, natakiwa miguu yangu iwe stable, sitaki kupigwa nikayumba kama mtu fulani alivyoyumba. Hicho ni kitu ambacho amesema pia Hasani Mwakinyo. Naam, amesema katika listi ya chakula chake makopa sometimes, kama kwa sababu makopa ni chakula ambacho kina process kubwa sana. Kwa hiyo akikosa walau kwa wiki akipate hata mara mbili, yani imeshindikana sana ni mara mbili hapo akipate hicho chakula cha aina ya makopa. Hiko ni chakula fulani watu wa pwani wanakijua sana. Watu wa pwani, nikizungumzia pwani ni Tanga ambako ametoka Hasani Mwakinyo, lakini ukija mpaka Bagamoyo, Dar es Salaam sidhani kwa sasa hivi, kutokana tayari kuna interaction ya watu wengi sana pale, sidhani hata kama hichi chakula utakikuta. Lakini Tanga, Pangani pale, ukija pwani hapa Bagamoyo, Kibaha, Mlandize, mimi pale unaweza ukakikuta hiki chakula kwa wingi sana na watu wengi sana watakuwa wanakijua. Lakini Hasani Mwakinyo amesema siwezi kula magimbi. Ili ni dongo najua limepigwa somewhere huko, kwa hiyo wenyewe watakuwa wana